Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Siku ya leo ningependa nikuelekeze umuhimu wa mafuta katika mwili wako. Kumbe mafuta pia ni muhimu mkubwa sana katika mwili wako, na ikipungua au ikikosekana kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakupelekea matatizo fulani fulani kama vile tumbo kujaa gesi au tumbo kunguruma mara kwa mara. Ingawa tunachoshauri ni kwamba inatakiwa utumie kwa kiasi ambacho kinahitajika. Usitumie kupita kiasi au usitumie nyingi kupita kiasi. Hii inaweza ikakuletea matatizo mengi sana ikiwemo magonjwa ya moyo. Kwa hivyo inatakiwa utumie kwa kiasi kidogo. Na katika kutumia mafuta inatakiwa uzingatie vitu vitatu ili iweze kuleta manufaa katika mwili wako. Na kitu cha kwanza nitakuwa tuangalie right amount, yani kiasi, kiwango gani unatumia au unatumia mafuta kiasi gani. Wengine unakuta anamimina mafuta kwa mdomo wa chupa. Hii haitakiwi. Inatakiwa kama ni mafuta tunashauri utumie vijiko vikubwa vitatu, unamimina kwenye kijiko unaweka. Hivyo. Lakini kitu cha pili nitakuwa tuangalie right kind. Ina maana tuangalie aina ya mafuta, ni muhimu sana. Mafuta gani unatumia? Aina gani ya mafuta unatumia mara kwa mara? Lakini pia kingine cha tatu ni right time. Tuangalie ni muda gani unatumia mafuta hayo. Mfano, wakati wa usiku hatutakiwi tutumie mafuta kwa wingi, na ndio maana tunashauri hata wale wanaotumia karanga hii wakati wa usiku. Unaona, haitakiwi utumie karanga nyingi au karanga wakati wa usiku kwa sababu ina mafuta na yale mafuta inaenda kuchukua muda mrefu kumeng'enywa. Kwa sababu mafuta yanapozidi mwilini kwa kiasi kikubwa, kinachotokea ni kwamba zile red blood cell, yani chembechembe nyekundu za damu, zinaenda kukaa kimakundi makundi, yani magrupu magrupu. Unaona, kitu ambacho kitafanya sasa oxygen isisafiri vizuri kwenye damu, ile tunaita oxygen consumption kwenye blood. Oxygen isisafirishwe vizuri pamoja na virutubisho vingine katika damu, kitu ambacho kitafanya tissues ziweze kukosa virutubisho muhimu, unaona, ikiwemo oxygen, na ni rahisi tissue kufa mapema, na zinapokufa magonjwa huchukua nafasi yake. Mafuta hupewa jina moja la kisayansi inayojulikana kama lipids, na katika neno lipids tunapata aina mbili za mafuta. Tunapata fat na oil. Na fat ni mafuta katika hali ya ugumu au yabisi. Mfano wake ni pamoja na mafuta ya siagi, samli ya wanyama pamoja na mafuta ya nazi. Haya mafuta hydrogen atom zao ni ngumu, na ndio tunashauri watu wakaangie vyakula, hasa mafuta ya nazi. Lakini oils ni mafuta katika hali ya kimiminika. Umeona, mfano mafuta yanayotokana na mbegu mbegu kama alizeti, mbegu za sijui soya, mbegu za pamba, hizo ni oils, yani katika hali ya kimiminika. Na hasa lengo la somo siku ya leo ni kuangalia faida za mafuta katika mwili wako. Kwa hiyo tumeona nitakuwa utumie kwa kiasi kidogo ili iwe na manufaa katika mwili wako, na ikizidi ni hatari kwa afya yako. Faida namba moja ya matumizi ya mafuta katika miili yetu ni pamoja na kutuongeza joto. Unaona, hasa yale mafuta yanayohifadhiwa katika ngozi. Hii tusaidia mwili kuwa na joto, na ndio maana ukiangalia mnyama kama nguruwe, yani swine, mara nyingi anakuwa na mafuta mengi katika mwili wake. Ndio maana anatokea kupenda sana maji, matope, ili anakuwa anajisikia vizuri. Hali kadhalika kwa mwanamke pia, kwa sababu mwanamke anahifadhi sana mafuta mwilini kulingana na vyakula anavyokula, anahifadhi mafuta kwenye mabega, sehemu za makalio, matiti. Kwa hivyo unakuta kwamba mwanamke mwili wake unakuwa na joto jingi, na ndio maana mvua inaponyesha unakuta mwanamke anapenda sana kuwepo kwenye mvua, yaani pale anajisikia vizuri, ingawa wengi hawajui. Faida namba mbili ni pamoja na kutulinda dhidi ya ajali au vidonda, kwa sababu inaweka utando, inatengeneza utando kati ya ngozi na organs au viungo. Kwa hivyo unakuta kwamba mtu anapopata jeraha basi anaweza akapona haraka, au inaweza ikamsaidia kwa sababu mafuta yako pale. Lakini mafuta pia huhifadhi chakula tumboni kwa muda mrefu sana. Unaona, mafuta inamfanya mtu ajisikie ameridhika au ameshiba muda wote. Unaona, kwa hiyo ni faida nyingine ya kutumia mafuta au mafuta katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo usiache kabisa kutumia mafuta, labda uache kama umeshauriwa na madaktari moja kwa moja.
Lakini kama haujaumwa basi tumia mafuta kwa kiasi kidogo. Tumia hata mafuta karanga, hata kwa kutafuna karanga tu unapata mafuta, korosho, almond unapata mafuta. Lakini kama unapikia mafuta labda ya alizeti, basi tumia kwa kiasi kidogo, kwa sababu ina omega ya 6 na haitakiwi kutumia aina moja tu ya mafuta, hapana. Kama utatumia mafuta aina moja tu ya alizeti, ina maana kwamba mwili itakiwa balance, tupate omega ya 3 na ya 6. Unaona, ya 6 ndio tunapata kwenye hizi mbegu kama alizeti, pamba, soya na kadhalika. Lakini omega ya 3 inapatikana kwenye mbegu ambazo tunatumia teknolojia ndogo sana kupata mafuta yake. Mfano mafuta ya nazi au mafuta ya karanga, mafuta ya mbegu za parachichi. Hizi zina omega ya 3. Kwa hiyo mwili ili iweze kubalance vizuri inahitaji mafuta omega ya 3 na omega ya 6. Sio tuzidishe tu omega ya 6 peke yake. Hii inaweza ikaamsha magonjwa mengine. Faida nyingine katika mwili wa binadamu ni pamoja na kutupatia ladha. Unaona, mafuta inatufanya tuhisi ladha kwenye baadhi ya vyakula tunavyovitumia, hata kwenye nyama. Nyama ina mafuta, ndio maana tunapata ladha. Mafuta pia huimarisha neva za fahamu pamoja na ubongo kiujumla, na hivyo mchakato au urahisi wa kazi hufanyika vizuri na huenda vizuri zaidi. Mafuta pia husaidia ufyonzaji wa fat soluble vitamin, yaani inasaidia au inarahisisha ufyonzaji wa vitamin ambavyo hutembea na mafuta kama vitamini A, D, E pamoja na vitamini K, na hatimaye mwili unapata nguvu na vitu vingine vinaenda vizuri. Okay, na kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa na kuelekeza umuhimu wa mafuta katika mwili wako. Kwa wewe ambaye hutumii mafuta kabisa, hapana, tumia kwa kiasi kidogo sana, hii itakusaidia. Na lakini inatakiwa utumie mafuta kwa kiasi kidogo, yani kiasi ambacho kinahitajika. Usimimine na chupa, hapana. Okay, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii.